Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya jukwaa la KTN, na tunaendelea na mjadala kuhusu ufadhili wa vyuo vikuu hasa kutokana na msimamo wa serikali kuanzia hapo jana kwamba sasa serikali itakuwa inafadhili wanafunzi kulingana na mahitaji ya mwanafunzi na wala si kama ilivyokuwa hapo awali ambapo wanafunzi waliokuwa wanajiunga na vyuo vikuu vya umma walikuwa wanapata mkopo kutoka kwa bodi ya kutoa mikopo ya HELB. Wakili, nikisalia kwako, mtazamaji anataka kufahamu na kuelewa vizuri tofauti ya huu sasa ufadhili ambao sasa wanafunzi watakuwa wanapewa kulingana na mahitaji ya mwanafunzi na huu mkopo wa HELB, tofauti iko wapi?
Kwanza Wakenya waelewe kwamba mfumo wa awali ulikuwa ukijiunga na chuo kikuu kwa ufadhili wa serikali, serikali inakupa asilimia 85% ya ufadhili.
85%.
Wewe kama mzazi
Na hiyo ilikuwa ni mara moja, utapata automatic.
utapata asilimia 15 inayosalia unaenda kwenye halmashauri ya kufadhili elimu humu nchini, HELB, inakusaidia kwa hiyo asilimia 15. Na kwanza walikuwa wanakupatia hela, unalipa hela, unabaki na zingine za matumizi. Ndiposa utapata wanafunzi wa vyuo vikuu wakienda maandamano hapa chuo kikuu cha Nairobi kwamba HELB haijawatumia pesa ya kufadhili maisha yao kando na kulipa karo ya shule. Chini ya ufadhili mpya, serikali inasema kwamba wale wanafunzi wa kiwango cha wastani ambao watakuwa ni idadi kubwa zaidi, zaidi ya asilimia 60, serikali itafadhili 43%. 43 inamaanisha tumetoka 85 hadi 43. Kisha kupitia kwa mkopo, wewe mwenyewe ufadhili asilimia karibu 43 nyingine. Je, una uhakikisho gani kwamba mkopo utapewa? Shirika gani ambalo litakupatia mkopo? Kwa sababu sasa pendekezo ni kwamba shirika la HELB litawafadhili wanafunzi wa kibinafsi, sio wanafunzi wa serikali. Na tatu, kama haujapata mkopo ambao umeomba wa asilimia 43, lakini umepata asilimia 7 unayohitajika kulipa, chuo kitakukubalia kufanya mtihani na kufuzu? Vyuo havitomkubalia yeyote. Ufadhili wowote wa serikali ni ufadhili wa shida, ni ufadhili wa kubahatisha. Angalia shule za upili na shule za msingi. Walimu wanangoja ufadhili walimu wakuu, ufadhili unakuja baada ya muhula kuisha. Ufadhili wa sasa wa vyuo vikuu wa mfumo wa kitambo unasema asilimia 85 ifadhiliwe, lakini serikali imekuwa ikifadhili tu karibu asilimia 40 kufikia 45. Haijaifadhili asilimia 85 inayohitajika. Je, rais atawahakikishia vipi Wakenya kwamba chini ya mfumo mpya ni ukweli serikali itafadhili kile kiwango ambacho umesema kwamba itafadhili? Mwisho utajipata kwamba vyuo vikuu vimejikuta mahala ambapo havina uwezo wa kuendeleza masomo na shughuli zao za utafiti kwa sababu hawajapata ufadhili. Tukifika hapo sasa, viwango vya elimu kwenye vyuo vikuu na kwenye taifa vitarudi chini. Tutaanza kupata madaktari ambao hawana uzoefu mkubwa, ambao hawana stadi kubwa ya kutibu wagonjwa, tutawapoteza wagonjwa. Tutaanza kupata walimu ambao hawajapitishwa vizuri kwenye mfumo wa taaluma ya ualimu, tutaanza kuwapotosha wanafunzi. Tutapata wahubiri ambao walisomea theolojia ambao sasa wanafanya mambo ya kutatanisha kuliko hata ya Kishakahola, hawakupata elimu ya kibiblia inayostahili.
Kwa sababu hawakupata elimu ambayo inastahili.
Kwa hivyo ufadhili wa vyuo vikuu ni suala muhimu sana katika ujenzi wa taifa.
Mwalimu Tomkin Baraza, ukiwa pale Nakuru, Sijui kama wewe ulitumia fedha za HELB katika elimu yako ya chuo kikuu.
Naam. Naam. Mimi kwanza kama si HELB mimi singesoma. Mimi unajua nilitoka katika familia ya wachochole daraja la juu. Sasa hata nikiingia katika chuo kikuu ni hapo awali barua zilikuwa zinakuja mapema, ndio tulikuwa tunakaa nyumbani kama miaka miwili hivi.
Mwaka mmoja na miezi 9 hivi tunatuma maombi kwa hiyo HELB, alafu wanatutumia. Nakumbuka hata kabla nijiunge na chuo kikuu tarehe 28 August, tarehe 26 tayari nilikuwa na hizo pesa, ndio nikatumia kulipa karo na pia nauli na kununua omena kidogo hapo na vitu kidogo na kwenda kujitafutia penye chuo kipo. Kilikuwa ni Egerton, sikuwa hata najua kiko wapi hivyo. Nikaenda nikalipa na ilikuwa rahisi. Kwa hivyo ningeishi kama enzi kama sasa hapa hivi ingekuwa ni vigumu sana. Maana hata ukiangalia saizi HELB huwa inachukua muda, hakuna first year mwanafunzi ambaye anajiunga na chuo kikuu anaenda akiwa amepewa mkopo na HELB. Anaenda anaishi huko, tuseme amemaliza first semester ama ikiisha ameenda second semester ndio aweze kupewa mkopo, ndio aweze kujiendeleza kimasomo. Kwa hivyo huu mfumo wakisema kwamba pesa hawataweza kutuma katika kwa vyuo vikuu, itakuwa wanafunzi wengi sana kutoka katika familia ambazo hajiwezi watabaki nyumbani, na itakuwa sasa elimu imesaidia kwa wale ambao wanajiweza, ambao hata wanaweza lipa tu miaka 4 kwa pamoja, na wale ambao ni wengi, idadi kubwa ya wanafunzi ambao wako katika shule za umma na wengi pia hata wamefadhiliwa na mashirika mbalimbali ama wameenda katika shule za kutwa ambapo hawajakuwa na wakilipa pesa nyingi, alivyosema wakili Chesa, wakiwa na matumaini kwamba angalau nikifika katika chuo kikuu pale ambapo unaona kama muhula kwanza tunalipa 16,000, muhula wa pili unalipa kama 4,000, utakuwa umemaliza. Kwa hivyo wakisema kwamba sasa kila mwanafunzi alipe kama 100,000 hapo hivyo ama zaidi ya 50,000, itakuwa ni tatizo kubwa sana. Maanake ukiona wale ambao wako tayari katika vyuo vikuu saa hizi wanaumia maisha kule, hata kuishi pale pa kuishi, vyuo vingi havina vyumba vya kuishi, wanafunzi wengi wanaishi nje. Tumeona migomo ya wahadhiri wakilia, havina mambo mengi, hata facilities huko vyuo vikuu vimeshindwa kulipa, tuseme kama ni maji, kama ni stima hivyo. Kwa hivyo serikali ikisema kwamba haitaweza kuwalipia wanafunzi moja kwa moja kwa vyuo vikuu, hivyo vyuo vikuu vitapata wanafunzi wachache sana. Kisha hawa wahadhiri ambao pia walisoma wawe wahadhiri wapata pesa mingi, unaona pia watapoteza kazi, watapunguza. Manake tumeona vyuo vingine hata wakiweza kupunguza, kama Egerton walipunguza kozi fulani, manake haviwezi. Utaona hawa waajiri hawatalipwa pesa, wengine watafutwa kazi, na wanafunzi ambao watajiunga na vyuo hivyo. Tuko hii Kenya, ngoja Septemba kama huu mfumo utatekelezwa, utaona ni wanafunzi wachache sana ambao watanafasika kuweza kujiunga na hivyo vyuo. Na katiba inasema kwamba serikali ina jukumu, chapter 4 of the Constitution article 53, kuhakikisha kwamba hawa wanafunzi wanapata elimu iweze kuwasaidia. Hata ingekuwa ni vizuri serikali inalipa 100%, wachana hiyo 85%, ndio tuhakikishie. Maanake kuna hata wanafunzi ambao mwaka uliopita walifanya 2021 KCSE na hawakujiunga na vyuo vikuu. Kwa hivyo wakileta hiyo sheria na walitumai kwamba huu 2022 labda watapata hiyo pesa kidogo wajiunge, sasa watazidi tena kukaa nyumbani na mbele kutakuwa na giza. Kwa hivyo wale wataalamu ambao wamshauri wakiongozwa na David Ndii, naam, waketi chini na waangalie vizuri.
Tayari hawa wanafunzi ni zaidi ya 170,000 ambao huenda watalazimika zaidi ya 1,070 ndio na 73 ndio wanafaa kutuma maombi upya ya kuomba huo ufadhili.
73, 73. Na kuna wengine wako nyumbani.
Lakini tukiangalia serikali katika kipindi cha hivi karibuni imekuwa ikipigia upato sana taasisi za elimu ya kiufundi.
Naam. Naam.
Je, huenda huu ni mfumo wa kuweza kuwalazimisha wanafunzi kujiunga na hizo taasisi ambao watakosa ufadhili wa kujiunga na vyuo vikuu vya umma?
Na pia nimesikia kwamba kwa wale wanafunzi ambao watakataa kujiunga na vyuo vikuu wakienda katika hivyo vyuo vya kiufundi huenda wasifadhiliwe na serikali, ama wale ambao wataenda katika vyuo vya kibinafsi ambapo imekuwa awali hapo pale ambapo serikali imekuwa ikikarabia, wamesema hawataweza kuwalipia. Kwa hivyo hata wakienda katika vile hivyo vyuo vya kiufundi pia huko panahitajika karo, na serikali ndio pia italazimika pia kulipa kiwango fulani, na hao wanafunzi pia watafute kiwango fulani. Kwa hivyo shida ni zile zile tu. Na hata ukiangalia kwa sasa wanafunzi ambao wanaenda katika vyuo vikuu, karo ambayo wanalipa huwa inakuwa ni kidogo ikilinganishwa na wale ambao wanaenda katika vyuo vya kiufundi.
Asante kwa hilo.
Naam.
Ningetaka sana pia uchangie wakili kuhusiana na swala hilo. Je, huenda serikali sasa inatafuta mbinu ya kuweza kuwalazimisha wanafunzi kujiunga na hizo taasisi za elimu ya kiufundi TVET?
Kwa sababu iwapo mtakosa ufadhili katika vyuo vikuu vya umma, hamna budi hata kama ulipata alama ya hali ya juu, lakini mzazi hana uwezo wa kukulipia karo katika chuo kikuu cha umma, itakulazimu ujiunge na TVET.
Serikali ina mpango kama huo wa kulazimu wanafunzi ambao hawatafanikiwa kupata ufadhili wa kujiunga na vyuo vikuu kujiunga na vyuo vya kiufundi bila ya kuwa na mahala pengine pa kwenda. Lakini hilo swala litaambulia patupu. Wanafunzi wengi hujituma kusoma na lengo la kujiunga na vyuo vikuu. Vyuo vikuu katika taifa la Kenya na duniani vimepigiwa upato pakubwa. Ni lengo la kila mwanafunzi, na tunakumbushwa kila mara kwenye gwaride kwamba tufanye bidii tujiunge na vyuo vikuu. Vyuo vya kiufundi huenda wanafunzi wasifurahie kujiunga na vyuo hivyo, na tunahitaji uhamasisho, sio kulazimisha kupitia kwa mbinu ya ufadhili.
Tukija sasa katika ni swala la kutambua yule mwanafunzi ambaye anahitaji zaidi kiwango kikubwa cha huu ufadhili, ni mbinu gani ambayo ni nzuri nafaa kutumika ili swala la ufisadi lisiingilie? Kwa sababu katika mfumo huu machifu na mahubiri ndio ambao wameonekana watatumika sana kumtambua kwamba Chesa mwenyewe ametoka katika familia ya kiwango hiki, Agnes ametoka katika familia ya kiwango hiki. Ni utaratibu gani ambao unafaa zaidi ili kuhakikisha kwamba yule mwanafunzi amepata haki anayostahili?
Agnes, hakuna utaratibu wowote ambao huenda ukaridhisha Wakenya. Hata pesa kwa wazee. Unaona kuna wazee wengi ambao hawana mapato, lakini kwa sababu mtoto wake ni mwalimu au mtoto wake anafanya na county government, wamenyimwa pesa kwa wazee, sababu machifu wamesema, oh, huyu ana nyumba ya aushi, oh, huyu mtoto wake anafanya hili. Kuhusisha machifu na wahubiri. Sasa ukihusisha Mackenzie kwamba sasa Mackenzie ndiye atakayesema kule Shakahola nana anastahili, je, kutakuwa na haki?
Mwenyewe hakubali hata wanafunzi wapate.
Mwenyewe akubali wanafunzi wasome. Kwa hivyo mbinu mbadala ni kuzingatia tena huu mfumo ambao umewekwa. Ukweli ni kwamba huu mfumo utawatoa wanafunzi wengi kwenye masomo ya vyuo vikuu, kwa sababu utapataje idadi ya wanafunzi wasiokuwa na uwezo wowote? Je, watakuwa ni mayatima? Na kama ni mayatima, ni mayatima wangapi humu nchini? Na ukumbuke kwamba wanafunzi ambao wanatoka kwa familia ambazo hazijiwezi wana changamoto nyingi sana wakati wakiwa kwenye shule ya msingi na shule ya upili. Wanapofika kwenye shule ya upili wakipata alama ya cha ongeza, hiyo alama ya cha ongeza ni sawa na alama ya a ondoa kwenye shule kama Kabarak, kwenye shule kama Sunshine.
Ukweli kabisa.
Kwa hivyo utawacha akili nzuri kule vijijini kwa sababu walipata alama ya cha ongeza ba na a ondoa, wakienda kufanya kozi ambazo hawakunuia kuzifanya. Lakini uchukue wale wanafunzi ambao walikuwa na msingi mzuri wa shule za msingi na za upili ili waende kufanya taaluma ya udaktari. Utapata kwamba baada ya kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi kwa mfano, hapa Chiromo, shule ya udaktari, baada ya miezi miwili wanafunzi wale wataenda kule Parklands, shule ya sheria, kujaribu sheria. Baada ya miezi mitatu wanaenda kule Kikuyu kujaribu taaluma ya ualimu, na baada ya mwaka mmoja wamejiondoa kwa sababu walipata ufadhili wa serikali, au wazazi wao waliwafadhili kwa sababu walipata alama nzuri, lakini hawana uwezo wa kustahimili uzito wa taaluma fulani. Huu mfumo dawa ni kuujadili tena, kuurudia na kuubadilisha. Acha,
Na hapo pia inakuwa ni hasara hata kwa serikali, kwa sababu ilifadhili pale mwanzo fedha nyingi, lakini wakaenda wakijiondoa.
hawana uwezo.
Sasa ni kama kuruka wanaruka, kubahatisha ni kama bahati, ni bahati nasibu.
Bahati nasibu.
Aha. Je, na pia wakili, je, huenda huu mfumo ukamweka yule mwanafunzi aliyesomea shule ya sekondari ya umma katika nafasi nzuri ikilinganishwa na yule mwanafunzi ambaye alisomea katika shule ya sekondari ya binafsi?
Kwanza, wanafunzi wanaosomea shule za binafsi ambazo ni shule zenye tajriba kubwa, inaeleweka kwamba wazazi wao wana uwezo. Kwa hivyo haijalishi wale watapata alama gani. Kama chuo kikuu cha Nairobi kinasema kwa sheria, kwa mfano, alama ni cha ongeza na upate ba kwenye Kiswahili au Kiingereza. Wanafunzi ambao wanasomea shule za ubinafsi na wanaweza lipa wataenda shule ya sheria kusomea sheria, na utapata kwamba sasa wametupa nje wanafunzi kutoka kule mashinani wenye wana alama ya A ondoa, lakini hawana uwezo wa kufadhili masomo. Shule za serikali za upili zitaathirika pakubwa, kwa sababu wanafunzi watapata bidii ya kusoma, walimu waweke jitihada, wanafunzi wapite, lakini baada ya kufuzu hawana uwezo wa kujilipia 7% na kupata mkopo wa 43%. Na pia hatujui kama huu mkopo utapewa tu bila kuzingatia masuala fulani. Kama ni mashirika pia kuna mambo ambayo yanazingatia. Je, wewe uwezo wako wa kulipa huu mkopo utakuwa vipi? Na tatizo la ajira pia linakuja. Iwapo wanafunzi, tuchukue mfano wa walimu. Walimu watakaoandikwa mwaka huu wamefuzu miaka 10 iliyopita. Kwa hivyo wataanza kulipa mkopo wao wa HELB baada ya miaka 10. HELB itatoa wapi pesa ya kufadhili wanafunzi wengine? Na hili shirika ambalo linaundwa sasa kufadhili elimu ya chuo kikuu, ni vipi litapata malipo ya ufadhili wake? Inapaswa kuwa na pendekezo kama hili, basi iwe ni kama kitambo, mwanafunzi akimaliza kusomea taaluma fulani anapata ajira, anaanza kulipa. Ndiposa shirika la ufadhili lipate hela zaidi la kufadhili wanafunzi wengine. Kama serikali haina hela sasa za kufadhili shule za sekondari za daraja ya chini, junior secondary schools, je, itapata fedha ya kufadhili kwa ujumla wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu mwezi ujao?
Na hata serikali imekuwa na uhaba wa fedha kwa sababu hata wafanyikazi wengi wa umma tumeona kwamba mishahara yao imeweza kuchelewa, hata ya wabunge. Je, hizi fedha zitatoka wapi? Haya, nimhusishe sasa tukienda kumalizia mwalimu. Je, hii ni ndoto ama ni hatua ambayo itafanikiwa utekelezaji wake? Mwalimu Tomkins Baraza, utekelezaji wake una ufanisi ama ni ndoto tu?
Utekelezaji utakuwa na ugumu kiasi fulani. Namna unavyoona sekondari ya msingi au awalia inapotekelezwa, unaona walimu ni wachache, vifaa havipo, kuna matatizo mengi, hata mshahara hawajalipwa. Kwa hivyo ikianza hapo hivyo tutarajie kwamba tutakuwa na ugumu fulani, manake wanafunzi wengi wataachwa nje, na hata wengine tatizo lingine ni kwamba ikiwa hizo pesa zote zitaweza kutumiwa mwanafunzi, huenda wanafunzi wengine hata wasilipe hiyo karo wakaweza kutumia na kwa njia zao zingine ama kujihusisha na mambo mawi. Kwa hivyo serikali iketi chini na iweze kuangalia ule ubora, faida na hasara, na kama inaweza rudia ule mfumo wa awali alafu iweze kuboresha zaidi, labda iweze kuongeza mgao kwa hawa wanafunzi, itakuwa ni bora zaidi. Lakini tukiweza tu kuzingatia tu yale ambayo yalisemwa jana tu, wanafunzi wengi sana kutoka kwa familia ambazo ni za hazijiwezi na zile ambazo pia za kadri, huenda wakakosa, na mfumo ambao pia utatumia ili kuweza kuteua, kuchagua wale wanafunzi pia uweze kuangaliwa vizuri, manake tumeona hata viongozi wengi machifu wakihusishwa manaibu, alafu wanachukua watoto wao, alafu wanaacha wale ambao wanahitaji msaada. Hata ukiona hizi mabursaries ambazo zinapewa na wabunge na kwa ward na kwa county government, kuna ukora mingi sana umekuwa ukiendelea, na wale wanafunzi ambao wanastahili kufanya hivyo inakuwa ni tatizo. Na pia mwisho na kukaribisha walimu wote wa Agriculture, Business na Computer Nakuru High School tarehe 13 na Mathematics tarehe 20 mwezi huu wa 5 kwa warsha ili kuweza kujifunza zaidi kuhusu haya masomo ya computer, agriculture, business tarehe 13 na mathematics tarehe 20.
Aya. Aya.
Lakini serikali iangalie ili walimu au watoto waweze kupata elimu, isiwe tu wamefika kidato cha 4 alafu ndoto yao ikaweza kuzimwa.
Asante. Aya, asante. Asante sana mwalimu wetu kutoka kule kaunti ya Nakuru. Wakili pia asante sana kwa maoni yako pamoja na hoja zako. Bila shaka nina uhakika kwamba msikilizaji ameelewa mengi kuhusiana na huu ufadhili na amefahamu mengi, na jinsi hata wanafunzi nina uhakika wamekuwa wakifuatilia, lakini wasife moyo. Mtazamaji, asante sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.